Ni kama alivyoeleza, sisi Wizara ya Katiba na Sheria tunalo jukumu la kimsingi la kusimamia na kuratibu upatikanaji wa huduma ya msaada wa kisheria hapa nchini, na jukumu hilo linatokana na dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kupanua wigo wa upatikanaji haki kuwafikia wananchi waliko na hususani makundi ya pembezoni ambao wamekuwa na mkingamo wa kuifikia haki kwa sababu tu ya hali zao za kiuchumi ama namna walivyo, wengine mpaka kwa namna ya maumbile, na nitaeleza, ambayo ni makundi yaliyoainishwa kwenye sheria ya msaada wa kisheria. Sasa serikali tukasema hapana, kwa sababu tunaongelea upatikanaji wa haki ambao ni swala la kikatiba, kwamba kila mtu anayo haki ya kusikilizwa kikamilifu mbele vyombo vya sheria, na mkisoma katiba kwenye ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 inaongelea pia hata haki ya watu kukata rufaa. Sasa huwezi ukaongelea watu kuvifikia vyombo vya kisheria, vyombo vya upatikanaji haki. Nadhani mic yenu inanisaliti. Namna ya kuvifikia vyombo vya upatikanaji haki kama hujabainisha makundi, asante, kama hujabainisha makundi ambayo tunayo kwenye jamii na hawezi kuifikia haki, lakini pia tutakuwa tutekelezi kikamilifu matakwa ya katiba, kwa sababu ukiangalia ibara za katiba zinaongelea usawa wa watu, usawa wa binadamu, usawa wa watu wetu, na ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ili kuwe na usawa lazima ubainishe makundi ambayo hayaifikii huduma hiyo. Kwa hiyo ukiangalia swala la huduma msaada wa kisheria, msingi wake, mzizi wake unatokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na utekelezwaji wa swala la upatikanaji wa huduma msaada wa kisheria ambalo ni takwa la kikatiba ambalo linataka usawa wa watu wetu limetanabaishwa kwenye sheria ya msaada wa kisheria sura namba 21 pamoja na kanuni zake. Hii sura namba 21 ya mwaka 2017. Si mnaifahamu? Mnaifahamu ndugu wajumbe? Mmeisoma? Ah, wewe sio mjumbe, wewe ni paraliko wa wizara. Hawa wajumbe, sheria hiyo huwa mnaipitia, wengi ni mawakili, ni waadhiri, huwa mnaipitia na kanuni zake na miongozo. Mkurugenzi Griffin yupo leo, atatoa mada hapa, atawapitisha. Mkurugenzi, unaona hilo gepo? Wakumbushe na wahimize wazipate zile sheria ili kweli wewe wajumbe hai wa kamati. Kwa hiyo ile sheria ndio imetafsiri kwa kudadavua kwa mapana vitu vya kuzingatiwa katika kuhakikisha Watanzania wasioweza kumudu gharama za mawakili wanaweza kuifikia haki, wanapata huduma ya msaada wa kisheria, wanapata uwakilishi mbele vya vyombo vya kisheria. Tunaelewana ndugu zangu? Na ni kutokana na matakwa ya sheria hiyo ambayo jukumu hili limekabidhiwa Wizara ya Katiba na Sheria, tuliona serikali tushirikiane na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI katika kuhakikisha hii huduma inagatuliwa mpaka kwenye ngazi za halmashauri. Kwa hiyo kwa ngazi ya Wizara ya Katiba na Sheria tunaye msajili wa huduma ya msaada wa kisheria, lakini kwa ubia na TAMISEMI tuliteua wasajili wasaidizi wa huduma ya msaada wa kisheria kwenye mikoa na kwenye halmashauri zote hapa nchini, ili tuwe na mfumo wa usimamizi wa utoaji wa huduma msaada wa kisheria nchi nzima, watusaidie kuratibu na kuwasimamia watoa huduma msaada wa kisheria na wasaidizi wa kisheria huko waliko.